Bado kuna maswali kadhaa kuhusiana na mashabiki wa Alikamwe na mustakabali wa ndoa yake. Wengi walifurahia tukio la Alikamwe kuweza kufunga ndoa kama kijana, uamuzi ambao aliuchukua ni wa kutengeneza maisha ya milele. Sasa karibuni vuguvugu limekuwa kubwa sana kuhusiana na kuachika kwa, yani Alikamwe kumwacha mke wake, na inasemekana ametoa talaka tatu. Trending katika page mbalimbali za udaku nchini Tanzania zimeshika hatamu kuhusiana na hiko ambacho kimetokea. Sasa hii ni reaction ya wadau mbalimbali ambao wanaendelea kutupostia na comment za watu mbalimbali, hususan marafiki wa karibu wa Alikamwe, mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanaendelea kumsakama Alikamwe kuhusiana na ndoa yake. Blogger maarufu nchini Tanzania Kelly Mastori aliposti picha akiandika mstari wa X ama nembo ya X akimaanisha kwamba ndoa ya Alikamwe pamoja na bidada huyo haipo tena kwa hivi sasa. Kelly Mastori aliandika, mbona ghafla sana, ndo maana hasira zake anazimalizia kwa sisi wana Simba. Hapa najua kakaangu Kamwe ndo mwenye shida, ataweza kweli kutulia na ndoa au sio? Na vitu kama hivyo. Posti hii ya Kelly Mastori iliweza kupata likes 9,000, comments 900 na watu 92 walioriposti, huku watu walioshare chapisho lake ni 300 na zaidi. Lakini baadaye tukashuhudia tena Kelly Mastori akiposti page ya Alikamwe na akaandika kwamba ni huzuni tayari Alikamwe ameshafuta picha zote za siku ya harusi yake iliyofanyika tarehe 31 mwezi wa 7. Nyie, kwa nini watu mnaoa kwa kukurupuka? Watu wanajua kuvunjika mabomu, kujivika mabomu. Ameandika hivyo Kelly Mastori, na chapisho hilo pia likapata namba nzuri kabisa, watu wakalishambulia kweli kweli. Sasa leo Alikamwe kupitia kwenye page yake ya Instagram ameposti picha ya mchezaji wao wa Yanga na kuandika masuala kadhaa kuhusiana na timu yake, lakini waja wakaja kwenye comment, bwana Kamwe alimposti mchezaji huyu hapa wa Yanga na vitu kama hivyo, na sasa watu wakaja kwenye comment, bwana waja bwana hawachoki. Moja kati ya comment ambazo tumezisoma ni hii hapa kwamba anamwambia Alikamwe uko bize kuposti masuala ya Simba na Yanga, lakini ndoa yako inakushinda. Huyu ni shabiki bwana. Ama shabiki huyu bwana aliandika kama ifuatavyo, yani kwa uzuri kabisa, na alivyoandika hivyo kwamba uko bize kuposti masuala ya Simba na Yanga, ndoa yako inakushinda. Watu wakaja kureply kwenye comment yake hiyo, na wali reply kama ifuatavyo. Huyu sasa akasema sawa, kaa tayari kuolewa, kashaacha mke huyo. Huyo akasema kaolewe wewe, ani mashabiki wa Alikamwe. Mwanamke nasikia kakimbia kwa vile Kamwe na masuala ya ukewenza amechanganya humo na vitu kama hivyo. Sawa, mke wa kwanza wa Kamwe, yani huyu amemreply yule ambaye amecomment, endelea kusikia dada, zamu yako itafika, atakuoa. Kumbuka huyo comment anaitwa Idi Msingapore. Ni mwanaume huyu, watu wanamuita dada na vitu kama hivyo. Huyu kasema kwamba mlivyo ona wanaume wanalia tu nikajua tu hamna ndoa, ni ushuzi mtupu. Yani ile siku rafiki yake Alikamwe alipolia, pesa ni hadithi za sukununu. Nilishangaa mbona kama anaposti wanawake sana huku mme wa mtu, kumbe tayari hawa ndo wanafanya tuogope ndoa. Mitano tena, ndoa ngumu sana, apunguze gubu. Nasikia na tabia ya kuhesabu vipande vya nyama jikoni. Sasa ndio naanza kumuelewa yule jamaa aliyelia sana siku ya ndoa yake, kumbe jamaa alikuwa na mpango mkakati bana. Mkute hii ni kitu tu anatafuta comeback, hana lolote kiukweli. Ali anaonekana ana kaujeuri fulani hivi, sijui kama sio Mpare. I'm sorry wenye kabila lenu. Mtu asiyekuwa na adabu kwa baba yake mzazi hawezi kuheshimu mke akadumu naye. Mind game, mumpumzishe Leonardo, maana ina vitu kama hivyo. Jamaa alijua ndoa ni kuisemea Simba tu. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sasa Alikamwe bwana ni mtu mzungumzaji sana. Mimi nafikiri atatoka hadharani na kulizungumzia hili kama ambavyo alizungumzia hapo mwanzo kwamba alishawahi kuoa akaacha mwanamke, na baada ya kuoa pia alizungumza kuhusiana na uzuri wa mke wake na masuala mengi sana. Tukutane kwenye comment session, tuambie una kipi cha kuzungumza, na kama ni kweli basi ndoa itakuwa ni kweli ya rekodi ya muda mfupi sana kwa kijana kama huyu. Hii ni hatari mno. Kuna ule msemo anasema watu siku hizi wanafanya harusi hawafuati ndoa. Tupe maoni yako.